Ndio maana hata ukiangalia watu wachungaji sasa hivi wamekuwa wakihubiri sana mafanikio. Yaani mchungaji ili apate waumini atahubiri mafanikio. Mganga ili apate wateja atasema yeye anatoa utajiri. Kwa hiyo akishasema hivyo automatic atapata watu wengi ambao watu hao ataweza akawapeleka vile anavyotaka yeye. Akasema labda wakaue, wafanye nini. Sasa wanavyoenda kufanya hivyo maana yake ni kuvunja sheria, na wakishafanya hivyo tayari wataingia kwenye mikono ya serikali, mwisho wa siku watashtakiwa na kufungwa.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa tupo na kijana mwenzetu hapa, tunataka tumhoji kwa haya mambo yanayoendelea saizi kwenye jamii. Kama unavyoona matukio saizi ya ubakaji, kulawiti watoto, tunataka tumuulize, naona kama ana ufahamu fulani hivi. Ajitambulishe hapa ili mpate kumjua. Habari kaka?
Salama kabisa.
Samahani, unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael.
Michael, tunaomba utujulishe kwa hiki ambacho kinaendelea saizi kwenye jamii. Tumeona vijana wengi saizi wanafanya matukio ya uhalifu sana. Unaweza ukatuambiaje hapo?
Matukio yamekuwa ni mengi tofauti na siku za nyuma, lakini pengine pia inaweza ikawa sio matukio mengi kwa kipindi hiki, pengine ni kutokana na teknolojia ambayo ipo sasa hivi, kwa sababu wewe ukiwepo hapa, swala lililotokea Kigoma unaliona, swala lililotokea Mwanza unaliona, sio kwa Tanzania tu, swala limetokea labda Kenya wapi unaliona. Kwa hiyo pengine matukio sio mengi, lakini upashanaji wa habari umekuwa mwingi, unasababisha matukio yakaonekana mengi. Lakini kuongezeka kwa matukio kwa takwimu, hata wakifuata wanaorekodi takwimu, kweli matukio yameongezeka. Yameongezeka ni kwa nini? Yameongezeka kwamba vijana wengi na watu wengi sasa hivi wanafikiri kwamba maisha ni rahisi, kwamba wanaweza wakapitisha katika njia za shortcut. Na ndio maana sasa hivi mitandaoni kumekuwa na watu mbalimbali ambao wanajiita sijui wana jicho la tatu, sijui nini. Hiyo yote ni mambo ambayo yanapelekea mambo ya kiimani ambayo yanakuja kusababisha haya mambo ya mauaji kwa watoto, mauaji kwa walemavu na ulawiti. Hayo yote yanatokana na imani ambazo zimekuwa zimejengeka katika jamii, na jamii nyingi za Kiafrika zinaamini kwamba mtu unaweza ukapata pesa bila kufanya kazi, kwamba ukawa una hela tu, kitu ambacho kinawapoteza wengi.
Sawa. Hapo kwenye ubakaji, watu kuuana sana. Unaweza ukatuambia huo ni ushirikina au ni nini? Maana hapo watu wanajiuliza sana, kwa sababu vijana wengi wana, yani mtoto wake mwenyewe unamkuta anambaka, yani mtoto wake mwenyewe, mama yake mwenyewe wa kumzaa unamkuta anamuua au anambaka mamake kwa sababu ya pesa. Hapo watu hatuelewi kama ni uchawi au ni ufilimasoni kama watu wanavyosema.
Aha, sasa kuna vitu viwili. Kuna cha kwanza ni mambo ya imani ambayo yanapelekea ni mashindikizo au masharti ambao wanakuwa wanapewa na waganga wa kienyeji, wanapewa sijui kwenye sehemu gani. Lakini pia kuna wengine wanafanya kutokana na tamaa, kwamba anafanya tu vile, labda anabaka, anafanya hivi kwa ajili ya tamaa, lakini ni wachache sana. Ukifuatilia katika visa 10 vya matukio kama hayo ni asilimia 90, yani watu 9 katika 10 walimefanya kwa ajili ya kwamba ni masharti kwamba watapata pesa, lakini mwisho wa siku huwa hawapati kile walichokuwa wanakihitaji. Mwisho wa siku wanakuwa wanaishia mikononi mwa serikali, ambapo kama kawaida sheria zipo, watahukumiwa kunyongwa, watahukumiwa kifungo cha maisha na mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikihusishwa na imani, kwa sababu wengi sasa hivi, ndio maana hata ukiangalia watu wachungaji sasa hivi wamekuwa wakihubiri sana mafanikio. Yaani mchungaji ili apate waumini atahubiri mafanikio. Mganga ili apate wateja atasema yeye anatoa utajiri. Kwa hiyo akishasema hivyo automatic atapata watu wengi ambao watu hao ataweza akawapeleka vile anavyotaka yeye. Akasema labda wakaue, wafanye nini. Sasa wanavyoenda kufanya hivyo maana yake ni kuvunja sheria, na wakishafanya hivyo tayari wataingia kwenye mikono ya serikali, mwisho wa siku watashtakiwa na kufungwa.
Aha, sawa. Ndugu mtazamaji, kama unavyosikia haya matukio yanayoendelea saa hizi, yaani kama tukio ambalo limetokea hapa juzi juzi, sijui unaweza ukatuambiaje hapo, ambayo kuna kijana mmoja amemuua mtoto wake na kuweza kumtupia chooni hapo, sijui unaweza ukatusaidiaje hapo kutufafanulia vizuri.
Matukio kama hayo yapo, na hilo tukio ni mojawapo ya matukio ambayo yanatokana na hivyo.
Kwa sababu yule baada ya kufanya hivyo alivyokamatwa, kuna mchungaji aliyekuwa nyuma ya lile tukio alikamatwa na yeye kwamba alimwambia akafanya hilo tukio kwamba atapata utajiri. Kwa hiyo haya mambo yamekuwa yakiwa kiimani, wanakuwa wananyoshewa sana mikono waganga wa kienyeji, lakini sio waganga wa kienyeji tu, hata watu hao wanajiita watumishi wa Mungu, unakuta na wao kuna haja ya kuangaliwa, kwa sababu waganga wa kienyeji, ili mtu ajitangaze mganga wa kienyeji, kuna vitu vingi ambavyo inabidi ahakikiwe kwamba je, ni kweli ni mganga, sio tapeli, hata sababisha majanga katika jamii. Lakini sasa hivi hata haya makanisa ambayo kwa yanaibuka kama uyoga na yenyewe yamekuwa yakisababisha majanga makubwa kama haya, kwa sababu wachungaji sasa hivi wamegeuka kama waganga wa kienyeji. Kwa sababu kuna mchungaji mmoja ambaye sitomtaja, ila alipewa siku kadhaa asiishi Tanzania, akaondolewa akarudishwa kwao Kongo. Huyo mchungaji alikuwa anahubiri sana kuhusu wachawi na alikuwa anasema kwamba mchawi auawe, kwamba ukimwona mchawi auawe. Sasa mtu kama huyo tayari anahamasisha watu kuua, kwa sababu imani ya kichawi wanasema ipo, lakini haina ushahidi. Huwezi kwenda mahakamani ukamshtaki mtu kwamba kakuloga, huna ushahidi kakuloga. Kwa hiyo ni vitu vya kufikirika ambavyo vipo. Kwa hiyo vijana wengi wanapotea kwa kutaka mafanikio ambayo yanapatikana kiimani, aidha waende kwa wachungaji au waende kwa waganga, kitu ambacho usipofanya kazi huwezi kupata hela. Hela inapatikana kwa kufanya kazi, hela haipatikani kiimani. Huwezi kukaa ukaomba kwa mzimu, sijui kwa Mungu, ukakaa tu sehemu hela ikaja. Hela inakuja ukiwa unafanya kazi.
Samahani hapo kakangu, unaposema makanisa watu wengine unakuta yani wanashangaa sana. Kwa sababu ya nini? Watu wengine unajua wana makanisa yao ambao wana watumishi wao wanaoamini sana. Kwa hiyo unaposema ni makanisa unakuta wengine yani hapa hawakuelewi vizuri, unajua. Kwa sababu watu wanapoamini watumishi wa Mungu ndo yani ndo wanawasaidia sana. Kwa hiyo unaposema kwamba makanisa pia yanachangia hapo, ndugu mtazamaji, tunaomba atuambie vizuri.
Sawa, nitakuja kukuambia vizuri kivipi makanisa yanachangia mauaji katika jamii. Kwanza nitaanza nchini Kenya. Miaka 4 iliyopita ilitokea mauaji, yalikutwa makaburi ya halaiki. Watu zaidi ya 200 walizikwa katika kaburi moja. Kitu ambacho watu wale kwa nini walizikwa? Walizikwa walikuwa wanaaminishwa kwamba ni siku za mwisho zimefika. Kwa hiyo inabidi wasile, wasinywe chochote mpaka wafe. Ila zile mali, kama una hela akaunti benki, una kitu chochote unamkabidhi yule mchungaji. Na baada ya serikali ya Kenya kuingilia kati, ikaenda ikafukua ile miili, ikaikuta ile miili, wakamshikilia yule mchungaji aliyokuwa anahusika na hivyo vitu, wakakuta katika chumba chake yeye alijiwekea ratiba ya milo kwamba yeye anakula, ila watu ambao wale wanaomuamini yeye wanakufa kwa kukosa chakula na kukosa maji. Na wakakuta kuna vipande vya karatasi ambao kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaandika kwamba serikali huwa inaingilia kati mambo ya Mungu inapofika na nini, kwamba wanaamini kwamba serikali ingeona kabla ingewazuia, lakini wao wanaamini wapo tayari kwa kufa. Lakini kibaya zaidi katika wale waliokufa kulikuwa na watoto ambao wanakufa. Sasa wale watoto huwezi ukaniambia kwamba mtoto anakuwa na imani, mtoto wa miaka 2 huwezi ukasema akawa na imani ya kwamba yeye afe, kwamba kwa utashi wake yeye afe, kwamba Mungu ataenda kumpokea, kwamba kwa imani ya mzazi ambaye anaamini kwamba atakufa wataenda kukutana kwa Mungu. Alafu vile vile wakakuta kuna vitu ambavyo vilitumika kama silaha ambayo inaonekana kwa mtu ukijitambua kwamba unataka utoke kwenye lile poli utauliwa ili usitoke na nini. Lakini target kubwa ilikuwa ni kuchukua mali, kwamba wale wote wafe pale, mali zibaki kwa mchungaji. Haya, tukitoka nchini Kenya tutarudi Uganda, miaka ya nyuma sana ambayo tumesimuliwa. Hiyo miaka huko kuna mfalme, kuna mchungaji alikuwa anajiita Kibwetere. Mfalme Kibwetere aliwafungia waumini wake kwenye kanisa moja, akawachoma moto akisema kwamba ni siku za mwisho. Ilikuwa ni mwaka 2000, ambapo alisema mwaka 2000 ni siku ya mwisho. Kwa hiyo wale waumini wote wafe mle kwenye kanisa wakiwa wanasubiri unyakuo wa Yesu. Kweli watu wakaamini, wakaingia ndani, akawafungia, akawachoma moto. Tutakuja hapa Tanzania. Miaka 4 mingapi iliyopita kuna mchungaji ambaye sijui ni mchungaji anajiita prophet, sitaki kumtaja, nadhani wenyewe watajua. Amesema anaandaa mafuta ya upako, watu wanaamini mpaka wamekanyagana, watu zaidi ya wangapi wamekufa. Haya yote yanatokana na nini? Yanatokana ni kwamba Afrika wanakuwa, kwa sababu pale kinachohubiriwa ni kwamba njoo kanyaga haya mafuta utakuwa na imani ambayo utakuwa na hela nyingi. Kwa mtu akishaambiwa kutakuwa na hela, maisha akiona magumu, kwa ana kutokana na yeye uelewa wake unakuwa mdogo, Anafanya vile, mwisho wa siku yanakuwa ni majanga. Kwa hiyo haya ni mambo baadhi ambayo yanaleta madhara, yani ni dini imeleta madhara ya uamini wa watu wengi mpaka unapelekea vifo.
Sasa hapa unatuaminishaje, yani kwamba tuamini wapi? Kwamba ni wachungaji ndio wanaosababisha haya mambo yanayotokea saa hizi, au tuamini ni waganga hao ambao wanawapa masharti watu?
Yaani hakuna cha mganga, hakuna cha makanisa, makanisa yanayoota kama uyoga. Mi napenda kusema hivyo kwa sababu makanisa hayo yanasababisha, yani wanahubiri sana mafanikio. Yaani hawahubiri kwenda mbinguni, wanahubiri kuhusu mafanikio. Yaani unakuta kanisa ukienda wanahubiri tu mafanikio, mafanikio, mafanikio. Hawahubiri kwenda mbinguni. Mtu akihubiri kwenda mbinguni sasa hivi hapati watu. Ila hubiri bwana, mtapata mali vijana, ukija kwangu sijui. Unakuta kuna wengine anasema yeye ni sijui nguvu ya jicho la tatu, anafungua kanisa kwamba kanisa langu watu watakula, watashiba na nini na watakuwa na hela, kwamba nitakuwa nagawa hela hapo, lazima hao wapate waumini. Lakini akisema kanisa langu mimi wataenda mbinguni, sasa hizi hakuna mtu anayetaka kwenda mbinguni. Watu wanataka mafanikio, kitu kinachopoteza watu. Ndio maana watu wanaenda mbali zaidi na kutoa mambo ambayo yanakuwa sio, kwamba wanasema kamuue sijui mama yako, sijui kalale na nani, sijui kambake nani, kafanye nini. Kwa hayo yote ni mambo, ni madhara ya imani. Sasa kanisa lina no, kumlazi sio kanisa, serikali inahitaji nguvu ya ziada, japokuwa watalalamika kwamba serikali inaingilia makanisa, lakini haingilii makanisa. Sasa wewe huwezi kuua afu ukaacha, huwezi ukasababisha watu wafe afu uachwe. Kwa hiyo kuna makanisa ambao ni waganga pia wanasababisha, lakini makanisa yapo, yani yanaonekana kwamba yakiingiliwa watu wanapiga makelele, ila mganga akiingiliwa hapigiwi makelele. Kwa hiyo watu wanajisahau huku, ila na makanisa yanakuja kwa kasi sana na yatapoteza watu wengi sana, kwa sababu fuatilia katika makanisa wanaosali ni maskini, tajiri ni mchungaji. Unakuta mchungaji amekuwa ni tajiri sana, ila waumini ni maskini, yeye anahubiri kuhusu kufanikiwa, kufanikiwa. Na ukiona katika kanisa hilo kuna muumini ni tajiri, huyo muumini atapendwa sana, yani anaweza akaambiwa kabisa wewe pepo ni ya kwako, yani ili asikerwe tu, sadaka zipatikane. Kwa hiyo haya mambo ya imani ndio yamekuwa yanasababisha mambo ya kiovu sana kwenye maisha ya sasa.
Samahani kidogo. Naona sana umeongelea sana kuhusu makanisa. Hapo watu wataanza kuingiwa na hofu kuhusu makanisa. Unawatoaje watu hofu wasiamini kwamba sio makanisa yote na sio watumishi wote wanaofanya hayo mambo?
Sawa, sio makanisa yote kweli na sio waganga wote wanaofanya hivyo. Makanisa mengi yale ambayo yapo kitaasisi hayafanyi hayo mambo. Namaanisha hivi kwa nini? Kwa sababu kuna makanisa ambayo sadaka yote itaenda kwa mchungaji. Mchungaji atatumia kila njia apate waumini, apate sadaka, kwa sababu lengo kubwa ni kupata sadaka. Lakini kuna makanisa ambayo ile sadaka haimuhusu mchungaji. Ile sadaka inahusu kama taasisi. Kwa hiyo yeye mchungaji atahubiri ule ukweli tu, kwa sababu anaamini kwamba anachokihubiri ndicho hicho, yeye hana manufaa yoyote na ile sadaka unayotoa wewe. Kwa hiyo pia ukiangalia ile sadaka ambayo unatoa unakuta inaenda kusaidia jamii. Yaani unakuta hilo kanisa lina hospitali, hilo kanisa lina shule, hilo kanisa lina vituo vya watoto yatima, hilo kanisa lina nini. Lakini fuatilia makanisa ya wachungaji mmoja mmoja, hakuna kanisa ambalo utalikuta lina, hakuna mchungaji utakuta ameanzisha kituo cha watoto yatima, hakuna mchungaji atakayeanzisha shule, hakuna mchungaji atakayeanzisha hospitali. Sasa huyo ile hela yote anakula. Unakuta huyo mchungaji ana magari 200. Anajisifu ana helikopta, anajisifu ana nini. Yaani sasa unakuta vitu vyote anajimiliki, yani amekuwa tajiri sasa. Yeye anawanyonya watu, yeye kwa sababu pia halipi kodi, afanye nini, kwa hiyo unakuta yeye anawanyonya watu.
Sawa, ndugu mtazamaji, kama unavyosikia hapo, tunaomba utuambie unatupa ushauri gani sisi kama watazamaji, mpe ushauri mtazamaji na mimi hapa pia.
Ushauri wangu ni kwamba maandiko yanasema kwamba imani yako itakuponya, sio imani ya dini. Kwa hiyo wewe fata kile ambacho unakiona kipo ndani ya moyo wako, lakini usifate maneno ambayo unaambiwa kwamba. Na sasa hivi usizani, usiende kanisani kwa ajili ya kupata kipato, nenda kanisani kwa ajili ya imani yako ambavyo inakutuma. Kama unaamini maisha baada ya kifo utaenda wapi, nenda kanisani. Ila kama unaamini ukienda kanisani utapata hela, huo ni uongo.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa tulikuwa na kaka yetu hapa tukiwa tunamhoji maswali moja mbili tatu kwa hiki ambacho kinaendelea hapa.
Tanzania na mikoa mingine ambayo ukatili ambao umezidi kuwa mwingi sana kwa vijana. Kama mnavyoona saizi ukatili wa watoto umekuwa mwingi sana. Kwa hiyo tulikuja kumuhoji kidogo awape ushauri vijana. Vijana ni yani awape ushauri kiuhakika.
Ni.